Unafahamu jinsi ya kutengeneza hesabu za mauzo ya biashara? Video hii nitaeleza mambo ya kutafakari unapotengeneza hesabu ya mauzo ya duka la vyakula. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie taarifa ya mauzo ya duka la vyakula. Taarifa ya mauzo ni muhimu sana katika utengenezaji wa hesabu za biashara. Biashara ya vyakula hupata fedha kutokana na mauzo ya bidhaa za vyakula. Sasa mauzo yote ya vyakula ni lazima yakatiwe risiti ambazo hatimaye ndizo zinazotumika kutengeneza taarifa ya mauzo ya biashara ya vyakula. Sasa kuna mifano ya risiti mbalimbali ambazo hutumika. Kuna risiti zile ambazo unakwenda kwenye duka la stationery unanunua kitabu cha risiti alafu unaanza kuzitumia. Lakini kuna aina nyingine ya risiti zinatokana na mashine ambazo zimepitishwa na TRA au mamlaka ya kodi ya nchini, na hizi mashine zinaitwa EFD. Na aina ya tatu ya risiti ni zile ambazo zinatolewa na mashine mbalimbali zinazotumika wakati wa kuuza bidhaa mbalimbali kwenye maduka. Sasa nitakuonyesha hizo aina tatu za risiti ambazo zinatumika kwenye kufanya biashara. Sasa zile risiti zinazotolewa kwa wateja wanaponunua bidhaa au huduma ndizo zinazotumika kutengeneza taarifa za mauzo. Sasa nitaonyesha aina tatu za taarifa za mauzo ambazo unaweza kutengeneza. Kuna taarifa ya mauzo ya siku, kuna taarifa ya mauzo ya wiki na kuna taarifa ya mauzo ya mwezi. Mnayoona kwenye video ni taarifa ya mauzo ya siku. Nimeamua kuchukua mfano wa taarifa ya mauzo ya siku ya biashara ya Bwana Mangi, lakini yeye anauza nguo. Haijalishi kama kwa kuwa anauza nguo, kwa sababu mifano ni ile ile. Kwa hiyo mfano wa taarifa ya mauzo ya siku ni kama inavyoonekana kwenye video. Inayoonekana hapo sasa ni taarifa ya mauzo ya wiki. Na kwenye taarifa ya mauzo ya wiki tofauti yake na ile ya siku ni kuwa kwenye ya wiki kunakuwa na columns ambao kila column inawakilisha siku moja ya wiki. Kwa hiyo kwa siku 7 kutakuwa na columns 7. Kwa hiyo Jumatatu inakuwa na kolamu yake, Jumanne mpaka Jumapili inakuwa ni hivyo, na tunapata jumla ya mauzo kwa kila siku na kwa wiki nzima. Mfano ni kama huo unaonekana kwenye video.
Mwisho ni taarifa ya mauzo ya mwezi. Taarifa ya mauzo ya mwezi inalingana kidogo na taarifa ya wiki. Tofauti yake ni kuwa kwenye wiki kunakuwa na kolamu ya kila siku, lakini kwenye taarifa ya mwezi tunakuwa na kolamu ya kila wiki. Kwa kawaida mwezi huwa unakuwa na wiki 4, mara moja moja kunakuwa na wiki 5. Kwa sasa kila wiki inakuwa na kolamu yake ya kuonyesha mauzo yaliyofanyika, na hatimaye kunakuwa na jumla ya mauzo yote yaliyofanyika kwa mwezi. Mfano ni kama huo unaoonekana kwenye video. Tumefika mwisho wa video ambayo inaeleza jinsi ya kutengeneza hesabu za biashara za mauzo ya biashara ya vyakula. Naomba usubscribe huduma zetu ili uweze kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.